Wapenzi watazamaji, sitachoka kuwaeleza yale ambayo yanazidi kutendeka katika taifa letu la Kenya. Kama kuna kitu ambacho kinamsumbua Rais William Ruto kwenye akili zake ni jinsi gani ambayo atarejesha eneo la Mlima Kenya ndani ya serikali. Ni jinsi gani ambayo atawapembeleza wana Mlima Kenya wasije wakagura serikali yake ya Kenya Kwanza. Kwa sababu William Ruto hawezi akashinda uchaguzi wa mwaka 2027 bila ya eneo la Mlima Kenya. Hicho ndicho kitu ambacho unapaswa kukijua. Na eneo la Mlima Kenya ndilo ambalo liliweza kuchangia kwenye ushindi wake. Mbona ninasema kwamba kama kuna kitu ambacho kinamchanganya Rais Ruto, ama kama kuna kitu ambacho kinamsumbua Rais Ruto ni kupata eneo la Mlima Kenya tena. Nimejaribu ama nilikuwa na pita pita zangu kwenye mitandao ya kijamii nikapata Oscar Sudi ameweza kuchapisha chapisho kwamba Ijumaa watakuwa eneo la Nyeri. Hii ni ishara kwamba mtu ambaye ameweza kuwatuma ni Rais Ruto. Na ni kitu gani ambacho wataenda kufanya upande wa Nyeri? Jinsi ambavyo unaona hapo, ili chapisho likaweza kutolewa naye Oscar Sudi kwamba Gaturiri Mathira Nyeri County, Mathira Bottom Up Empowerment Day. Honorable Oscar Sudi, Chief Guest, and Honorable Kimani Ichungwah, Majority Leader, Chief Guest. So tunaambiwa kwamba watakuwa eneo la Mlima Kenya siku ya Ijumaa wakiongozwa na Oscar Sudi na Kimani Ichungwah nyumbani kwake Rigathi Gachagua karibu na Wamunyoro, Gaturiri, Mathira, Nyeri County. Na kitu ambacho kimeweza kuwapeleka pale, wanakiita kwamba wanaenda kuwapiga jeki wananchi kama vile mama mboga, vijana wa bodaboda. Over the past 2 years hawakukuwa wanayafanya hayo. Walienda wakakula, wakashiba, wakasahau. Lakini all of a sudden wameanza kuelekea eneo la Mlima Kenya tena. Wameanza kutumia the same same script ambayo waliweza kutumia kupata kura. Na sasa hivi wameanza mchakato wa kuwekana pamoja baadhi ya wabunge zaidi ya 10, wanaelekea eneo la Mlima Kenya, wanamwaga pesa kwenye constituency moja, wanasema kwamba mkiendelea kutushikilia tutaleta pesa zingine. Jinsi ambavyo unaona hiyo picha, wamesema kwamba watu ambao watakuwa mlima ni Oscar Sudi, MP Kapsaret, Kimani Ichungwah, majority leader. Host leader atakuwa ni Eric Wamumbi, mbunge wa Mathira, na wataandamana na wabunge kama vile Wahome Wamatinga, seneta wa Nyeri, Honorable Rahab Mukami, women rep wa Nyeri. Tuko na John Paul Mwirigi, mbunge wa Igembe South, Njoroge Wainaina, mbunge wa Kieni, Duncan Mathenge, mbunge wa Nyeri Town, Honorable Japhet Nyakundi, mbunge wa Kitutu Chache North. Tuko na Honorable Wainaina Wambugu, mbunge wa Othaya, Hassan Omar SG ama ukipenda Secretary General, Honorable Betty Maina, Women Rep Murang'a, Honorable Anne Wamuratha, mbunge Kiambu, Honorable Njoroge Karuria, mbunge wa Gatundu North, Wanjiku Njuguna, mbunge wa Kiambaa. Tuko na Reuben Kiborek, mbunge wa Mogotio, Gabriel Kagombe, mbunge wa Gatundu South. Tuko na Rindikiri Mugambi, mbunge wa Buuri, Pamoja na Faith Gitau mbunge ama women rep wa Nyandarua. So hao ni wabunge wote ambao William Ruto ameweza kuwatuma kuelekea eneo la Mlima Kenya kwenye mchango wa kitu ambacho wanaita kwamba it is a bottom up empowerment. Yaani wanaenda kukusanya pesa pamoja, waweze kukusanya maybe kama ni mama mboga wawapige jeki, kama ni vijana wa bodaboda wawapige jeki, kitu ambacho hawajui. Hii slogan ya mama mboga na vijana wa bodaboda ilishakufa. Kwa sababu gani? Walisema kwamba 90% ya serikali yao itakuwa ni ya mama mboga, vijana wa bodaboda. Wakaenda wakaeka wazee na wababa kwa serikali yao, wakasahau vijana wa bodaboda. Lakini ladies and gentlemen, why do you think President Ruto is now starting what we call a Mathira or what we call bottom up empowerment? Because siku ya Alhamisi tarehe 8 Kithure Kindiki na viongozi wengine walikuwa Nyandarua, the same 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 empowerment. Tomorrow on Friday they will be in Mathira for the same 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 empowerment. Unafikiri ni kwa nini? Number one, they want to counter Rigathi Gachagua influence in Mount Kenya. The fact remains that, kusema ukweli, serikali ya Bwana Ruto eneo la Mlima Kenya imeweza kuenda chini kabisa. Imeweza kuenda chini, umaarufu umeweza kushuka. Na kama kuna kosa ambalo William Ruto aliweza kulitenda na atahisi ama ataishi ataendelea kujutia, ni kumuondoa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua mamlakani. Hicho kitu kimeweza kuchangia wanamlima Kenya kuweza kuhama kutoka kwa serikali. Wanamlima Kenya wameweza kupoteza imani na serikali kwa kile ambacho wanasema kwamba rais hajaweza kutimiza ahadi za kampeni. Biashara zao zimeweza kubomolewa, eviction. Hayo ndiyo mambo ambayo yameweza kusababisha wananchi wanasema kutoka eneo la Mlima Kenya kwamba hawataki kusikia mambo na serikali. So wameamua, kwa sababu umaarufu ulikuwa umeshuka, wameamua kukuja na narrative ambayo at least itaweza karejesha imani ya wananchi ndani ya serikali kutoka eneo la Mlima Kenya, kwa sababu William Ruto aweza akashinda kura za urais 2027 bila ya uungwaji mkono wa Mlima Kenya. Hicho ni kitu ambacho unapaswa kujua. So wameleta hii empowerment initiative to counter Rigathi Gachagua's influence. Number two, they want to counter Rigathi Gachagua's new party. Nothing in politics happens out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Gachagua anatazamiwa kuja kuzindua chama chake hivi karibuni. Sasa hivi mkutano wao wameupeleka karibu na mlango wake Gachagua, wakiwaambia wananchi, ona, Gachagua hana maendeleo, sisi ndio tuko na maendeleo. Mkiendelea kutushikilia, tutakuja hapa tuendelee kuchanga pesa, tuendelee kuwaletea maendeleo. Wakiwa na nia ya kutaka kudivert akili za wananchi kuelekea kwa serikali tena. Lakini unajua Mkikuyu ni mtu mgani? Akishaamua ameshaamua, akishasonga mbele ashasonga mbele. Number 3, kusema ukweli, wale wabunge ambao waliweza kumu-impeach Rigathi Gachagua, ground haiwataki. Hawa wote ni wale ambao waliweza kupiga kura kumuondoa Gachagua mamlakani. Nataka uweze kuniambia ni mbunge mgani hapa mwenye hakuweza kupiga kura kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. So wanaenda eneo la Mlima Kenya kwenda kuwaambia, sisi tuliweza kupiga kura kumuondoa Gachagua mamlakani kwa sababu alikuwa toxic. Kama angekuwa mamlakani hatungekuwa tumekuja hapa kuchanga hivi, angekuwa anatuuzia uoga. So mkitupigia kura tutaendelea kukuja. So kitu ambacho wameenda kukifanya eneo la Mlima Kenya ni kujaribu kutetea wale wabunge ambao waliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, because Mathira MP aliweza kushikwa mkono na Rigathi Gachagua. Sasa hivi kuna dhana kwamba yule ambaye Gachagua atakuja kutangaza kwamba akuje Ama yeyote yule mwenye Gachagua atakuja kuunga mkono kuwania viti vya ubunge, ugavana, useneta, kaunti ya ama ukipenda eneo la Mlima Kenya, huenda akashinda. So kitu ambacho wanataka kukifanya ni kujaribu kumtetea mtu ambaye anaitwa mbunge wa Mathira Eric Wamumbi, kujaribu kuambia wananchi kwamba Eric Wamumbi hakukosea kipindi ambapo alikuwa anapiga kura ya kumuondoa Gachagua mamlakani. Kwa hivyo tena muweza kumshikilia aendelee kuwaletea maendeleo kama haya, mahala ambapo anatuita sisi marafiki, marafiki kutoka kote nchini, ili tukuje kuunga pesa tuwape maendeleo. And that is the reason as to why ukiangalia hiyo picha unamuona Japhet Nyakundi kutoka eneo la Kisii, Kiborek kutoka eneo la Rift Valley, pamoja wakiwa wanashikiliana na Oscar Sudi. Unamuona mtu ambaye anaitwa Hassan Omar kutoka upande wa Coast. Watakuja hapa waanze kusema kwamba endapo yale mambo ambayo Gachagua alikuwa anajaribu kuleta eti kwamba ni ukabila, endapo angekuwa mamlakani hatungekuwa hapa, lakini kwa sababu tuliweza kumuondoa tukafifisha yale maneno yake ya one man one vote one shilling, ona sasa hivi tuko hapa, tuko freely kuweza kutembea. Nothing in politics happens for the sick. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Na objective ya serikali ni kujaribu kurudisha eneo la Mlima Kenya ndani ya serikali. So ameweza kuwatuma na mamilioni, mabilioni ya pesa kuelekea eneo la Mlima Kenya kujaribu kuwashawishi warudi ndani ya serikali. Hakuna mbunge hapa atakuja kutoa chini ya shilingi 100,000. Trust me, hakuna mbunge mwenye atatoa chini ya shilingi 100,000 na utaniambia.
Tumire mere maingi ndeto ĩno atiga Ni mutumire. Mutumire bau mwe kuria ndwe. Atumire na andũ mari maingĩ mbia andũ ma bikibiki nĩ marakaru no tige wana. Anguka asubuhi kama hiyo tabia ndio.
Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Je, hizi initiative ambazo Rais Ruto ameanzisha zitazaa matunda kweli? Kwa sababu Mathira is not the first place they have visited. Walikuwa upande wa Kiambaa, wakakuwa upande wa Kiambu, sasa hivi wameelekea Mathira. Aya, siku ya Alhamisi Kithure Kindiki alikuwa upande wa Nyandarua. Je, wao hawaendelezi siasa za ukabila? See you in the next video.